Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia anza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya The Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu bana, kumjibu mwanadada Tunda Kapasino ambaye hivi sasa amerudisha penzi na bwana mkubwa Whozu, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa siku za hivi karibuni ya kwamba Whozu bana ameachana mwanadada Wema Abraham Sepetu na kumrudia bibi mama wake wa zamani. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino ambaye amezaa naye mtoto mmoja bana. Kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha mwanadada Tunda Kapasino akituma salamu kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kumrudisha mume wake nyumbani na kumpa salamu kumwambia kwamba mume wa mtu sumu bana, usione kwamba mke wake amemwacha ukadhani ya kwamba amemwacha kirahisi rahisi. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kumwacha mwanaume ambaye anampenda tena aleza naye kirahisi rahisi. Na kitu ambacho sichokifahamu ni kwamba mwanaume ambaye amezaa na mwanamke ni ngumu sana kuachana na mke wake. Haya ni maneno ambayo aliyazungumza mwanadada Tunda Kapasino akimpa dongo mwanadada Wema Abraham Sepetu juu hiki ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi ni yale ambayo ameyazungumza kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akijipendekeza kwa mtoto wake Lola kwa muda wote huu ambao yupo na bwana wake. Hapa namzungumzia Whozu, bila kuona hata aibu kwamba mtoto wa mtu mwingine wewe ukamletee ukaribu huu ambao unaofanya kwa mtoto huyo kiasi cha kwamba imekuwa kama vile mtoto wako. Kama unaona mtoto kumpata rahisi zawa kwako tuone, mbona umekuwa ukiteseka kwa muda mrefu hatuoni kuwa na mtoto. Maneno haya ambayo ameyazungumza mwanadada Tunda Kapasino kwenye moja ya caption ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram yameonyesha moja kwa moja kama vile amemlenga bidada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu tokea Wema Abraham Sepetu yupo karibu na bwana mkubwa Whozu amekuwa akikaa na Lola ambaye ni mtoto wa Tunda Kapasino ambaye alimwachia Whozu kama vile kwa hasira hivi kutokana na hiki ambacho kinaendelea yule hao kuachana bwana. Kwa hiyo mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwa akimlea Lola katika mapenzi yote kama mtoto wake. Kwa hiyo sasa amekuja kumrudia haya ambayo yametokea kwa mwanadada Tunda Kapasino kumrushia maneno bidada The Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu juu hiki ambacho kinaendelea bwana. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii na watu wengi wamesema kwamba kweli tunaamini katika maisha uchawi upo, huenda ikawa labda Tunda Kapasino ametumia ushirikina kumrudisha mpenzi wake Whozu mikononi mwake ambaye alikuwa naye kipindi fulani hivi ambacho cha maisha magumu, lakini alipoona amefanikiwa mwanadada Wema Abraham Sepetu akamchukua na kuhisi ya kwamba huenda labda atazaa naye, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akisumbuka kupata watoto muda mrefu. Kwa hiyo amekuwa akidandia dandia wanaume za watu ili apate mtoto. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na kuamini ya kwamba huenda mwanadada Tunda Kapasino bwana, kitendo cha kumrudisha bwana mkubwa Whozu nyumbani atakuwa ametumia ndumba bwana. Ni kitu ambacho kinaendelea kuleta mijadala mingi na kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, baada ya yote kuendelea kwa mitandao ya kijamii, mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, siku ya leo tunaona ameamua kumvulia uvivu mwanadada Tunda Kapasino na yeye kumjibu bonge moja la caption juu hiki ambacho kinaendelea na kumuita mwanadada Tunda kuwa ni malaya ambaye amekubura. Hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii tokea China bwana mkubwa Whozu amekuwa naye pia akidandia wanaume za watu. Tuliona ni mwanadada ambaye amekuwa akirukia rukia wanaume za watu. Nini ambacho ananisemea mimi? Kitu ambacho ananisemea mimi ndio kitu ambacho yeye anacho. Mbona naye pia amekuwa ni muuni wa kudandia dandia wanaume za watu? Tunajua mambo mengi tunayo juu yako, sema sisi sio watu wa kuzungumza tu kwa mitandao ya kijamii, lakini ukweli halisi tunaofahamu. Na swala la kupata mtoto ni swala la Mungu, ni majaliwa wa Mungu. Kwa kile ambacho umekipata wewe ndio hicho ambacho Mungu mimi ameninyima, lakini usimzungumzie udhaifu wa mtu wakati bado uko hapa hapa duniani. Litakuta jambo hata hili ambalo ninakuwa nalo nateseka nalo mimi dogo, na utajutia maisha yako yote juu ya hiko ambacho unakifanya. Ogopa sana kumzungumzia mtu udhaifu ambao unamtesa muda mrefu, kwa sababu yeye hakupenda awe vile, ila Mungu ndo amefanya awe vile. Kwa hiyo haya ambayo unayazungumza kwa mwenzio, chunga sana yasije kukurudia. Ukimnyoshia mwenzio kidole kimoja, kuna vidole vinne vyote ambavyo vinakuangalia wewe mwenyewe. Kwa hiyo chunga hizo kauli zako, huenda zikakukosti hapo baadaye, na hii ni kutokana na huenda ukapata tatizo alafu mwisho wa siku ukawa unajiuliza tatizo hilo umelipata wapi, ukaanza kusingizia watu labda amekuloga, lakini hizi zinakuwaga ni laana ambazo unamsema mwenzio alafu mwisho wa siku zinakurudia wewe mwenyewe. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye moja ya Caption ambayo ameachia kwenye ukurasa wake wa Instagram imeonyesha moja kwa moja kama vile amemjibu bidada Tunda Kapasino ambaye amerudisha penzi lake na bwana mkubwa Whozu bana. Ukiachana hilo, tunaona kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bana ameendelea kukazia kusema kwamba Lola alikuwa anamlea katika malezi ambayo kama vile ya Whozu venye ambavyo alikuwa anampenda, lakini hakuwahi kuweka wazi kwamba Lola ni mwanae, lakini alimlea kama mtoto ambaye hajui chochote kinachoendelea kwenye haya maisha, na ndio maana aliamua tu amlee, lakini hakuwa na maana ya kwamba labda kumlea Lola ili baadaye aje kumjali au aje kumjua Wema Abraham Sepetu kwamba ni sehemu ya maisha yake. No, ila alimlea Lola katika swala zima la uwepo wa bwana mkubwa Tunda, amini la Whozu pale nyumbani kwa Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo mwanadada Tunda asiwe mtu wa kuzungumza kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea, tena sana sana kumpiga mwenzie kwenye udhaifu ambao anao kwa muda mrefu kutopata mtoto bwana, na kumuita mtu ambaye anadandia wanaume za watu ili waweze kumpatia mtoto, na ni ngumu sana. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kumwachia mume wake kirahisi rahisi namna hii. Haya ni maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii baina ya mwanadada Tunda Kapasino na mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya wawili hawa bana kwa bwana mkubwa Whozu na Tunda kurudiana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kuachwa solemba bwana. Lakini tumeona pia hata mwanadada Tunda Kapasino pia alimzungumzia Wema Abraham Sepetu na kumwambia kwamba anatakiwa atafute bwana azae, na kama vile kama Wema amini Whozu angekuwa ampendi mwanadada Tunda Kapasino basi angekuwa amemshushia kipigo. Mbona hakuwahi kumpiga hata kibao tokea amekuwa wote, lakini yeye amepigwa. Haya ni maneno pia ambayo ameyazungumza mwanadada Tunda akikazia juu hiki ambacho kinaendelea bana. Hivi sasa vita imekuwa kubwa sana, tena vita hiyo imehamia kwa mwanadada Tunda Kapasino na Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu. Mpaka siku ya jana tuliona mwanadada Mange Kimambi aliingilia kati na kumwambia Wema ya kwamba hayo ni madhara ya kufanya mahusiano na watoto wadogo, ni bora atafute bwana ambaye amemzidi umri, ambaye mstaarabu, aishi naye ili aweze kulea amini kutengeneza familia yeye na Wema Abraham Sepetu kuliko kudandia dandia watoto wadogo. Madhara yake ndo hayo. Kwa mitandao mbalimbali ya kijamii amekuwa akidhalilika mwanadada huyu Wema Abraham Sepetu bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi naomba nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba bidada the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu bana, amemjibu mwanadada Tunda Kapasino juu hiki ambacho kinaendelea cha kumuita yeye tasa azai na kumwambia kwamba usimcheke mtu udhaifu wake, huwezi kujua nini ambacho kitatokea mbele yako. Unaweza ukawa umepata mtoto lakini ukapata changamoto nyingine ambayo ikakusumbua kuliko hata hii ambayo inanisumbua mimi. Maneno haya ameyazungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu, kiukweli yamezua simanzi kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akizungumza lake juu hiki ambacho kinaendelea bana. Nadhani kwamba hiki ambacho nakifanya bidada Tunda Kapasino kwa bidada the Tanzania Sweetheart Wema Abraham Sepetu baada ya kumrudisha Whozu nyumbani, maneno ambayo anazungumza, unahisi ya kwamba ni sahihi kweli kumzungumzia mtu ambaye hapati mtoto na kuwa na changamoto ambayo inamtesa muda mrefu, ambayo kwa upande wake imekuwa mateso, wewe unapitia mateso hayo kama vile kumtumia mafumbo? Unahisi kwamba ni kitu kizuri kweli? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.